Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inakuletea utabiri ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Hali ya mvua imeendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali hapa nchini, na ilipofika saa 3 asubuhi ya leo maeneo ya pwani ya kaskazini yamepata mvua zaidi ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi. Hali ya anga inaonyesha uwepo wa mawingu mazito katika maeneo yote ya mambao mwa pwani, nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa nchi na baadhi katika maeneo nyanda za juu kaskazini mashariki kuelekea maeneo ya kati ya nchi. Wakati usiku wa leo tunatarajia kuwa katika maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Lindi, Mtwara, Morogoro na nyanda za juu kaskazini mashariki kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika sehemu chache. Maeneo ya Bukoba, Mwanza, Musoma, Geita, Simiyu, Kigoma, Tabora kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache, wakati maeneo ya Dodoma, Singida, Iringa, Mbeya, Njombe na maeneo ya Songea kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa usiku wa leo. Siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo ya pwani ya kusini, hususan katika mikoa ya Lindi na Mtwara, pia katika maeneo ya Morogoro kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani na maeneo ya pakanayo na maeneo hayo, hususan maeneo ya Lindi kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo mengi na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi virefu vya jua, wakati maeneo ya Bukoba, Mwanza, Musoma, Simiyu, Geita, Kigoma na Tabora kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya Njombe, Mbeya, Iringa, Songea na maeneo ya kati ya nchi hususani katika mikoa ya Dodoma na Singida kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika sehemu chache na vipindi vya jua. Tahadhari, tunatarajia vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, Lindi pamoja na Mtwara. Hivyo ni vema watu mnaoishi katika maeneo hayo kuchukua tahadhari. Upepo wa bahari unatarajia kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kutoka kusini mashariki kwa pwani ya kusini na kutoka kusini magharibi kwa pwani ya kaskazini. Kwa wastani, hali ya bahari inatarajia kuwa na mawimbi makubwa kiasi hadi makubwa. Na upepo wa ziwa Victoria utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutoka kusini mashariki, na hali ya ziwa Victoria inatarajia kuwa na mawimbi madogo madogo. Hali ya joto hapa nchini inatarajia kuwa ya wastani katika miji mingi hapa nchini, ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajia kufikia nyuzi joto 30 katika maeneo ya Tanga, pia katika maeneo ya Mtwara. Mawio ya jua yatawahi mapema huko Mtwara muda wa saa 12:24 na kumalizia Kigoma muda wa saa 1:01 nyakati za asubuhi. Wakati maeneo ya Mtwara machweo yatawahi muda wa saa 12:08 na kumalizia maeneo ya Kigoma muda wa saa 12:55 nyakati za jioni. Hivi ni viwango vya juu vya joto katika miji na majiji mbalimbali barani Afrika, ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajia kufikia nyuzi joto 41 katika jiji la N'Djamena. Hadi hapa hatuna la ziada. Ulikuwa na mimi Tunza Sanane, asante na usiku mwema.